Kama nilivyotangulia kusema, namshukuru Profesa kwa yale aliyosema hapa. Mimi amenifanya kazi yangu kuwa rahisi kwa tukio hili la leo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha, kwa rehema na fadhili zake, kwa kuniwezesha kufikia hatua hii. Kila siku ya Mungu huwa nasoma Zaburi ya 103. Kila siku ya Mungu inayokuja huwa nasoma Zaburi ya 103. Kwamba uwepo wangu mimi na udhaifu wangu na dhambi zangu na maovu yangu unategemea tu rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana muda wangu mwingi pia huwa nautumia kwa ajili ya ibada. Na Mheshimiwa Rais, nilipokuja hapa, kitu cha kwanza uliniambia, Masaju, na kufahamu usiache kwenda kwenye ibada. Nilikuwa naenda kwenye ibada nikiwa na imani kubwa kwamba nina kibali cha Mheshimiwa Rais wetu. Maana hapa Ikulu watu wengine wasije wakasema huyu anamdharau rais, hashiriki shughuli za rais. Lakini nilikuwa naenda kwenye ibada nina amani sana. Na ni mara mbili tu nilikuja nadhani, na nilikwambia siku ile kwamba Mheshimiwa Rais, inapobidi nitakuja. Katika maisha yangu ya kukaa hapa nilishiriki matukio mawili nilipokuja siku ya Sabato. Kwa hiyo nakushukuru sana. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniona nafaa, kuniamini, ukaona kwamba naweza kuendelea kukusaidia kuongoza muhimili wa mahakama ya Tanzania ambao ni mojawapo ya mihimili mitatu inayounda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana katika maisha, katika utumishi na shughuli zako za umma za kila siku. Na kama nilivyosema mwanzoni, Profesa amenirahisishia mimi ambacho ningeweza kukisema. Ninachoweza kusema tu mbele yako Mheshimiwa Rais ni kwamba sisi kazi yetu muhimili wa mahakama ni kutoa haki. Na katiba katika ibara 107 capital A na capital B imetueleza kanuni zinazotuongoza. Na katika hizi sheria zote zinazotungwa huwa zina mambo matatu. Zinazungumza masilahi ya haki, masilahi ya umma na masilahi ya taifa. Sheria zote ukiziangalia ndivyo zilivyo. Na katika kutoa haki tumepewa kanuni ambazo zinatuongoza. Na mojawapo ya kanuni ni kutenda haki kwa watu wote bila kujali hali ya mtu kiuchumi na kijamii. Lakini pia kuharakisha utoaji haki isipokuwa kama kuna sababu ya msingi. Lakini pia kutofungwa na masharti ya kiufundi yanayoweza kusababisha haki kutotendeka ipasavyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sisi katika mahakama ya Tanzania tutaendelea kulisimamia. Ulipokuja kutuzindulia majengo yetu siku ile, nadhani ilikuwa tarehe 4 au tarehe 5 mwezi wa 4, mimi nilikuwa umenituma kazi kule Ngorongoro. Nilikusikiliza kwenye YouTube kwa ratiba ile hotuba. Ulisema hivi, serikali imeimarisha miundombinu ya mahakama. Kuna vituo ama majengo haya ya haki jumuishi, vituo vya haki jumuishi. Na sasa Mheshimiwa Sija amesema imebaki 9 vya kukamilishwa. Mule huko kuna masijara, kuna vyumba chambers za majaji, wakati fulani wanaweza wakakaa 4 5. Nilichokuelewa mimi ni kwamba kana kwamba unatuelekeza au kutushauri tuangalie, na kwa sababu sisi moja ya kanuni zetu kule mahakama ni citizen centric service, yani kwa Kiswahili yani huduma zinavyolenga mwananchi wa kawaida. Kwa nitaenda kushauriana na wenzangu tuone namna gani tunaweza kutekeleza maelekezo haya ili kusogeza huduma zetu karibu na wananchi. Na hii ina faida kwa sababu hii ni moja ya njia ambayo inaweza kuharakisha utatuzi wa hii migogoro, yani watu kupata haki zao mapema. Na kuna masuala pia ya kiuchumi na Jaji Mkuu ameyazungumzia. Senta kama ya Dar es Salaam ndio mji mkuu wa kibiashara, ameongelea juu ya ustawi, na sisi mahakama tuna mchango.
Nitashauriana na wenzangu kuona namna gani tunaweza kuboresha hivi. Hivi kwa mfano tunaweza tukawa na mahakama ya rufaa ambayo inafanyia kazi permanently Dar es Salaam, Mwanza, Arusha au hata Mbeya. Hayo ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais kwa sasa siwezi kusema nikiwa na confidence, kwa sababu ni mambo ya kwenda kushauriana na wenzangu namna gani tunaweza kuyafanya ili kurahisisha. Tukifanya hivi uchumi utaenda haraka, watu watapata haki zao kwa haraka, na Mungu ataendelea kulibariki taifa letu hili. Na la pili ambalo pia Mheshimiwa Rais ningeomba na nakuomba sana Mheshimiwa Rais, ninapoendeleza pale Mheshimiwa Jaji Mkuu alipoishia, kuna kipindi tulikuomba kuhusu ile zumari iliyopigwa kule Zanzibar. Na kwa kawaida zumari ikipigwa Zanzibar husikika maziwa makuu. Na kwa hiyo ninachokuomba Mheshimiwa Rais, kwa muda mrefu sikumbuki, pamoja na kukaa kwangu hapa Ikulu kwa miaka mingi, kama kuna rais labda Profesa Ibrahim na Profesa Kabudi, wao kwa vile ni watafiti wanaandika andika, kama kuna rais kuanzia kwa Mwalimu Nyerere mpaka sasa aliyewahi kwenda kufanya mkutano na majaji kwa pamoja, sikumbuki. Kama kuna rais basi wa aina hiyo, si vibaya tena. Na wewe Mheshimiwa Rais tunakuomba sana kwa wakati wako mwafaka, kutokana na ratiba zako na mambo mengi, ni kuombe na kukualika kwa niaba ya wenzangu, basi utenge muda uje uzungumze na watumishi wa mahakama wote, wakiwa majaji. Kama muda utaruhusu tutazungumza na utaunganisha wote, lakini tunaweza tukaanza na majaji kwa sababu muda wako ni mdogo. Kwa hiyo katika hapo tutazungumza mambo mengi, mazingira ya kazi zetu, namna gani usikivu kuimarisha usikivu wa ile zumari iliyopigwa Zanzibar na huku kwetu inasikika. Kwa hiyo baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, sina mambo mengi ya kusema, na kama nilivyosema, profesa amenisaidia sana kwa yale ambayo ningeweza kusema, na leo hii sio forum yangu. Narudia kusema na kuwashukuru ndugu zangu ninyi wote mliokuja, viongozi na watumishi wenzangu, kwa kutenga muda wenu kuja kwenye tukio hili, kusherekea siku hii, kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu ambaye mimi naendelea kumuomba siku zote aendelee kunisimamia kwa ajili ya utumishi katika nchi hii. Mimi naendelea kuwa mtumishi wa umma. Nilipoapishwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, waandishi wa habari waliniuliza, nikamwambia sikiliza, mimi ni mtumishi, mniiteni tu mtumishi. Nikaeleza sababu kwa nini. Nikamwambia kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma, mimi ni mtumishi wa umma. Kwa mujibu wa ibara ya 35 ya katiba, mimi ni mtumishi wa serikali. Lakini rais, nilikusikia kule Zanzibar wakati tunamwapisha naibu waziri mkuu kwamba sisi viongozi ni watumishi wa umma, tunatokana na watu, tunawajibika kwa watu. Na niogopa sana kujitutumua. Wale wote niliofanya nao kazi ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, hata akiwa alikuwa mhudumu, siku zote wananiita mimi ni mtumishi. Sio mtumishi wa kanisani, mtumishi wa umma. Kwa nabaki kuwa mtumishi wa umma pamoja na kwamba na cheo hiki. Kwa waandishi wa habari nitangulia kusema, sisi huku serikalini huwa tunawasiliana kwa maandishi, kwa barua, na mambo mengi ni asiri. Lakini ukitaka kucommunicate na public, ukitaka kuwasiliana na umma, lazima watafute watu wa vyombo vya habari. Kwa hiyo mimi milango yangu iko wazi. Serikali yako hii imefanya mambo makubwa chini ya kipindi hiki. Mahakama imekuwa ikiyaeleza, lakini mengine basi tu watu hawazingatii. Tutaendelea kuengage waandishi wa habari kusudi watusaidie kueneza mambo mazuri yanayofanywa na mahakama. Mheshimiwa Rais, naomba nisikuchoshe, una ratiba nyingi. Kwa mara nyingine tena nakushukuru. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na wote mliokuja kushangilia na kusherehekea swala hili, Mungu aendelee kuwabariki sana. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa George Masaju, Jaji Mkuu wa Tanzania, tunakushukuru. Na kwa heshima na taadhima naomba kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya salamu fupi. Mheshimiwa Spika, karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko hapa, Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa ya nami kusimama hapa siku ya leo, na moja kwa moja nianze kwa kumpongeza sana Jaji Mkuu mpya wa taifa letu, na tunakutakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yako na kwa ushirikiano ule ambao ameusema Jaji Mkuu mstaafu. Tutaendelea kutoa ushirikiano kwa mahakama kwa sura ambayo tunatakiwa kufanya hivyo kikatiba. Labda Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ambalo amelieleza kwa kirefu sana Jaji Mkuu mstaafu, ikiwa ni hoja ya ushirikiano kati ya mihimili mitatu kwa maana ya serikali, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mahakama. Pengine fursa hii ni nzuri kwa sababu vyombo vya habari viko hapa. Ni muhimu Watanzania wakafahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazo nafasi nyingi ambazo zimetajwa kikatiba na kila nafasi imewekewa majukumu yake tofauti. Mheshimiwa Rais anapokuwa anashirikiana na mahakama kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mkuu wa nchi, anayo majukumu aliyopewa kikatiba kama mkuu wa nchi. Na akiwa mkuu wa nchi pale juu, sisi wengine tunakuwa hapa chini. Mmoja anakuwa mkuu wa mahakama, muhimili wa mahakama, mwingine anakuwa mkuu wa muhimili wa bunge, na mwingine anakuwa mkuu wa muhimili wa serikali. Kwa hivyo rais anayo nafasi kama mkuu wa nchi kisha mkuu wa serikali. Sasa yako mazingira ambayo pengine Watanzania kwa sababu ya mazingira yaliyopo sasa hivi na taarifa watu za upotoshaji kwa namna ile, basi huwa wanamtazama rais kwa sehemu moja tu kama mkuu wa serikali, na kwamba akisema jambo fulani basi anakuwa na mihimili mingine pengine inakuwa inaingiliwa labda kwa namna moja au nyingine. Lakini uhalisia ni kwamba nchi hii mihimili yote inachukua mamlaka yake kutoka kwenye katiba. Vivyo hivyo hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania majukumu yake yako kikatiba. Kwa hivyo ni muhimu kama ulivyosema Jaji Mkuu mpya sasa, maana umesha hapa, kwa hivyo sio mteule, kwamba unapozungumza na vyombo vya habari ni muhimu sana wananchi wakawa wanaelezwa taratibu, lakini lazima wafahamu tofauti ya hii mihimili, lakini pia kumweka rais mahali anapostahili. Sio mara zote anakuwa akitoa maelekezo au akisema jambo fulani kama mkuu wa serikali. Mazingira yake ni kwamba anaweza kutoa maelekezo kama mkuu wa nchi, lakini wakati mwingine kama mkuu wa serikali. Kwa hivyo lazima wananchi wapate hiyo fursa, na ndio maana nimesema hapa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kushirikiana na mahakama, kwa maana ya kwamba sisi ni kazi yetu kutunga sheria, lakini tukishatunga sheria ni kazi ya mahakama kutafsiri sheria, wakati ni kazi ya serikali kutekeleza sheria. Kwa hivyo hata hapa juzi mahakama imetoa uamuzi ambao nimesikia watu mahali wanasherekea kana kwamba wameshinda lottery hivi. Nikashangaa sana, nikasema hawa ni wanasheria kweli, wanaijua katiba? Kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatupa fursa kama bunge kutunga sheria, inaipa mahakama kazi ya kutafsiri sheria. Mahakama ikisha tafsiri hiyo sheria, ni kazi yetu bunge sasa kuchukua hatua. Na wakati mwingine, kwa upande mwingine, mahakama inaweza ikatoa hukumu fulani, lakini bunge likiona hii hukumu iko namna fulani, tunatunga sasa sheria kuweka ile misingi, kuweka ile mipaka. Kwa hivyo lazima wananchi wafike mahali ambapo kwa kweli wataelewa kazi ya hii mihimili na pia kumweka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mahali anapostahili, na kumtofautisha na jaji mkuu, kumtofautisha na spika, wakati huo huo hata yeye kumtofautisha anapofanya kazi kama mkuu wa mhimili wa serikali. Mheshimiwa Jaji Mkuu, tunakutakia kila laheri katika utekelezaji wako, na Mheshimiwa Rais pia tunakutakia kila laheri katika yale yaliyo mbele yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa kumkaribisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kwa salamu fupi na baadaye aweze kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jaji Mkuu wa Zanzibar, waheshimiwa mawaziri, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa majaji kwa ngazi mbalimbali na wadau wote ambao mko hapa. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii ndogo kutekeleza jukumu langu la kukukaribisha. Lakini kabla sijakukaribisha, nitumie nafasi hii kukupongeza kwa kutekeleza majukumu yako vizuri kwa mafanikio, na tunaona maendeleo ya nchi yanaendelea kupaa. Jana ulikuwa na jukumu kubwa la kukagua mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato, mradi wa kimkakati nchini, lakini pia ujenzi wa barabara ya mzunguko Dodoma, barabara ambayo itarahisisha kuondoa msongamano katikati ya jiji. Haya yote ni miongoni mwa mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kuyafanya katika nchi hii, na tunatambua siku mbili tatu zijazo utakwenda kwenye tukio moja kubwa kabisa la kuzindua daraja la Busisi Kigongo ambalo umelisimamia na limeweza kufikia hatua nzuri. Sisi wasaidizi wako tutaendelea kutekeleza majukumu yetu ili kufikia malengo uliojiwekea, Mheshimiwa Rais. La pili, nitumie nafasi hii kukupongeza kwa kumuona Mheshimiwa Jaji Masatu ambaye pia amekuwa mtumishi mwema bora kabisa kwenye sekta ya mahakama. Leo hii umemwona na kumteua kuwa jaji mkuu wa Tanzania. Nataka nitumie nafasi hii kupongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania kwa kuona, kuaminiwa na kuteuliwa, na leo hii rasmi kuwa jaji mkuu. Tunakutakia kazi njema, na sisi tutakupa ushirikiano wa dhati. Kwa hiyo milango yetu iko wazi. Maelezo mazuri ya mahusiano ya serikali pamoja na mahakama yameelezwa vizuri, sikusudii kuyarudia. Lakini mshukuru pia jaji mkuu mstaafu, tumefanya naye kazi vizuri katika kipindi chote na tumepata mafanikio makubwa ya maboresho yaliyofanywa ndani ya mahakama Tanzania chini ya usimamizi wake. Leo hii anahitimisha utumishi wa umma, lakini bado atakuwa mtumishi wa umma kwa sababu tutahitaji pia kupata busara zake katika utendaji wetu wakati wote. Tunakutakia majukumu mema, tuko pamoja nawe na wala usisite, sisi tuko pamoja na wewe katika shughuli mbalimbali. Mheshimiwa Rais, jukumu nilopewa la kukaribisha ili uweze kuzungumza na Watanzania kupitia kikao hiki, na kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kunisikiliza.
Waheshimiwa, tukae. Waheshimiwa viongozi.